Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imesema picha ambazo zikimwonyesha simba jike akimnyonyesha mtoto wa chui ni moja kati ya matukio ya ajabu ambayo yanatokea katika hifadhi hiyo. Picha hizo ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii na kuibua gumzo, huku wengi wakishangazwa na kitendo hicho kisicho cha kawaida katika ulimwengu huu. Kwa mujibu wa BBC, wanyama hao walionekana na Joop van der Linde, mgeni katika eneo la Ndutu Safari Lodge nchini Tanzania, katika eneo la hifadhi la wanyamapori la Ngorongoro. Akiongea na Habari Kwanza, afisa hifadhi wa Ngorongoro Peter Makutiani alisema tukio hilo huenda ni kweli limetokea katika hifadhi hiyo kutokana na matukio mengi ya ajabu ambayo yamekuwa yakitokea katika hifadhi hiyo. Ngorongoro kuna mambo mengi sana ambayo hata ukisimuliwa nje huwezi kuamini. Kama hilo tukio la simba kumnyonyesha mtoto wa chui ni matukio ambayo ni magumu kutokea katika maisha ya wanyama hao, lakini likitokea linakuwa ni tukio la kihistoria, alisema Peter. Kama nilivyosema, hatuna taarifa rasmi, lakini wengi ambao wameiona picha hiyo wanasema ni Ngorongoro. Ile picha sio ya kutengenezwa kama unavyojua. Ngorongoro ina makazi ya watu, kwa hiyo huenda kati ya watu ambao wanaishi pale walishuhudia tukio hilo na kuamua kupiga picha na baadaye kuzisambaza. Lakini kwetu sisi tukio hilo ni la ajabu, kwani kwa sababu wanyama hawa hawapikiki chungu kimoja, kila mmoja anaishi maisha na ana tabia zake, ingawa wote wapo katika kundi moja la wanyama wala nyama. Lakini yapo matukio ambayo yanatokea kwa nadra katika mazingira ya kustaajabisha kama tukio hilo, lakini ndani ya Ngorongoro kuna matukio mengi ya namna hiyo. Kwa mfano, katika maisha ya simba na chui, hawa ni wanyama ambao kila mmoja anaweza akamuua mwenzake lakini hamli. Lakini katika hifadhi ya Ngorongoro ilishawahi kutokea simba alimuua chui na walimla chui ambaye wamemuua. Si kitu cha kawaida kutokea katika maisha ya wanyama hawa, alifafanua Bwana Peter. Kwa upande wa balozi wa Ngorongoro Mrisho Mpoto, yeye ametoa rai kwa wakazi wa jiji la Arusha pamoja na Watanzania kwa ujumla, hususan katika kipindi hiki cha 8/8 ambapo kumekuwa na punguzo la kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro kwa shilingi 50,000 kwa kila Mtanzania. Hivyo wameomba kujitokeza kwa wingi ili waweze kushuhudia maajabu yanayopatikana katika hifadhi hiyo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Habari Kwanza kwa habari nyingine na updates za hapa na pale za kila siku, lakini pia comment ili kuweka maoni yako juu ya kuboresha kazi zetu pamoja na kushare video zetu. Asanteni.